Kila ninapokuwa nikiposti vitu kama hivi, kuna watu ambao watanijia baadaye wataniambia kwamba sikiliza bro, hao ni hivi, ni hivi, ni hivi. Bukavu watu wapo safi sana, Goma watu wanaishi maisha mazuri sana. Na kile nitakapoposti nikionyesha mauaji ambayo yanazidi kuendelea, bado nitafuatwa, nitaambiwa sikiliza bro, wale sio M23, wale ni watu tu wajambazi ambao wamekuwa wakiwapora watu. Lakini je, hii video inakupatia picha gani? Wewe na mimi ambaye tunatazama, bado tunataka tuendelee kuamini kwamba bana ni majambazi, wezi ndo wanaosababisha maumivu kwa wakaaji wa Bukavu na Goma, au ni watu kweli wamechoka na M23 ndo kwa maana wameandamana hivi kwamba wakiwa wanaimba kwamba Wanyarwanda wote warudi kwao, Banyarwanda bote barudie kwabo.
Ona Kazingo! Kazingo!
Muko hapa nini? Chilombo baba unafanya nini? Tunaisha Yesu fe mbio waende. Tunaisha bandugu yetu, tunaisha. Papa Fatshi Beton tunaisha.
Hili swala ambalo wanaimba hapa, je, ni walevi kama vile jinsi baadhi ya watu walizungumza katika ile maandamano ambayo yalipita? Nafikiri huu ni muda sasa wa sisi kuamini kile ambacho kinatokea kwamba watu wa Bukavu na Goma wanaishi maisha magumu sana na wanateseka sana kutokana na utawala M23. Ndio kwa maana wanaimba hivi kweli. Na hii sio propaganda. No, siongei kwa propaganda. Badala yake naongea kutokana na hali halisi kwamba maisha ni magumu. Kuna wengine ambao hata waonesha hawawezi kuona. Naamini, naelewa, nakubali. Lakini mimi naoneshwa na naona kwamba ni muda sasa wa kuendelea kusimama kwa ajili ya kuwatetea watu wa Bukavu na watu wa Goma.
Muko hapa nini? Chilombo baba unafanya nini? Tunaisha Yesu fe mbio waende. Tunaisha bandugu yetu, tunaisha. Papa Fatshi Beton tunaisha. Ambia watu hapa.